Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, tuko katika holi la Islamic Center na tuko hapa kwa minajili ya kuitikia mwito wa Markaz Da'wa Group. Wametuita hapa kwa minajili ya kuja kuangazia futari ambao malengo yake inawalenga vijana wetu wale ambao ni maprofessional ambao wamespecialize na mambo fulani ya kimaendeleo. Basi kuja kuwaleta hapa na kuwapa mwelekeo na pia kuwafanya wawe na nguvu katika kushikana vijana kama hawa, ili wakati ikiwa wataka kazi iwe ni rahisi kupata ajira, lakini pia waweze vijana hawa ambao ni maprofessional waweze kuwashika mkono vijana wengine wale ambao wako chini. Haya ndio baadhi ya malengo ambayo wameweza kutuandalia Markaz Da'wa Group, na tumeona Sheikh Bilali pale ashafika. Najua yeye ni katika wale ambao wenye kulitetemesha jukwaa. Nikisema hivi namaanisha yeye ndio MC wa warsha kama hii. Labda utatuambia lipi kuhusu warsha yetu ya leo hii ambao malengo yake ni kuwalenga vijana wetu wale maprofessional ili waweze kuwa na network. Kukitokea ajira iwe ni rahisi kupata ajira vijana wetu, na wale ambao kwamba wako chini si maprofessional bali basi washikiwe mikono na vijana wenzao. Labda una lipi la kuzungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, nimekuwa ambushed na Abu Shuraim. Alhamdulillah, leo mimi ndo insha Allah kama kawaida nitakuwa ni MC wa kipindi cha leo ambacho kwamba kinalenga vijana. Namba moja. Namba mbili, kutakuwa kuna mahatibu wawili, mmoja akiwa akizungumzia zile athari za utandawazi, manake social media, kisha mwingine naye atakuja akiwa akitia taalik na uwezo. Lakini the main agenda ya leo ni ile lengo, shabaha na madhumuni ni kuchukua wale ambao kwamba ni professionals, wale ambao kwamba wamebobea katika yale masomo yao na wako, yani kama tuseme ni engineer, ni doctor. Sasa lile ambalo litakalofanyika hapa ni wale tutawa attach na mentors. Sasa tuseme kuna engineer alafu kuna yule mwingine anataka is an aspiring engineer, ndo tunamweka na yule engineer mwenyewe. Sasa watafanya nini? Yule atakuwa akimguide, akimuonesha namna ya vipi, namna gani ataweza kutackle ama vipi ataweza kufikia yale malengo yake ya kuwa engineer. Haya ndio mada muhimu ambayo nimekuwa nimeipata hapa, na leo inshallah tutaweza kujuzana na mengi inshallah. Shukran Abu Shuraim.
Barakallahu fik. Basi watazamaji wetu wapendwa, ni kama mlivyosikia ni kuwa pia kutakuwa na baadhi ya mashekhe ambao watakuwa wakiwapa mwelekeo wa kidini vijana wetu hawa, na hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu watazamaji. Si tu watoto wetu tuwape elimu hii ya kisekula peke yake, bali ni lazima baada ya kuwapa elimu kama hii pia tuwaambatishe na elimu ya dini. Iwe hii elimu ya dini ndio chombo cha kuwaongoza wao katika hiyo elimu ya secular. Tutakapo kufanya hivi basi tutafanikiwa sisi katika jamii yetu. Ndipo pale tutakapokwenda hospitali tutakutana na daktari ambaye ameambatana na dini yake, ameambatana na akhlaqi zile zile alizopata kupitia mashehe wetu. Tukienda kwa injinia halikadhalika tutapata kuwa ule uinjinia wake umeambatana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mashehe wetu au kupitia elimu ya dini. Kwa hivyo ni vyema sisi kila wakati tukikaa na vijana wetu kama hawa, hususan hawa ambao wamesoma elimu kama hizi za secular, basi tujaribu kuwakumbusha na kuwatia motisha kupitia masomo ya dini ya Uislamu na sheria ya dini ya Uislamu. Basi inshallah tutaona kuwa watu wanaanza kuingia mmoja mmoja, na inshallah itakapokufika wakati wake haswa, na imani channel yetu Abu Shuraim itaangazia kila kile ambacho kwamba kitakacho kupitika au kuendelea katika warsha kama hii. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua zenu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.